Mtu yajipalilia mwenyewe njia yake ya wokovu, apande yake ni pande yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna siku eti mimi nitamshurutisha, sijui mama tuende kanisani, sijui nini. Waenda kanisani, siendi, baki. Yesu si ni wako? Eh? Ni wako. Na mimi natoka naja zangu kanisani. Ah, mama, wajua neno la leo nikihubiriwa mimi nakuona ulikuwa concentrate. Ah, nilikuwa busy nafikiria mambo yangu ya maisha. Asante! Wanipunguzia huo mzigo wako na wewe niendelee kukubembeleza tuende, tuende wakati mwenyewe unayo. Abaki huko. Abaki huko. Sio fikiria mambo yake ya maisha. Afikirie sana. Alafu mimi nifikirie Yesu wangu. Tuone kati ya mimi na yeye. Nani ndio itakuwa Na mimi kwanza venye nilimpata huyu Yesu. Niwaambie, nilikuwa niko nyumbani. Akiniambia niende, naambia nafikiria fikiria kwanza. Nafikiria pia kwenda huko shule. Maana huyu mwenye nilimpata ni zaidi ya hiyo shule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani huyu mwenye nilimpata zaidi ya shule. Sahihi. Nitaenda tu kwa vile kuna mtihani. Lakini nimempangia na mama. Nikimaliza na mama. Na matoroka. Hiyo ilikuwa ni siri, nisimwambia akaje kuona surprise hayupo. Lakini nishamwambia ajipange pange. Nitaondoka. Na nikiondoka kwanza akuja kanisa nyumba ya Mungu na mimi nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa hapa. Na hapa nikifukuzwa kama hapa pafukuzwa watu sijui. Nikifukuzwa Mama Purity hajakwambia ni mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana niwaambie huyu mwenye nilimwambia ni zaidi ya shule. Ni zaidi ya yule mamangu mwenye alinizaa. Ni zaidi ya kila kitu huyo Yesu wangu. Zaidi yani Yesu wangu. Wazungu wasema my first priority. First priority yangu Yesu. Yajua. Yajua vizuri mama yangu. Anipate naimba nitume. Nainuka niende tu kwa vile kuna kutii. Lakini naenda nikiimba. Mbona una kelele? Mama, mbona tunaimbia Yesu, kwani ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Na vijana, msidhani eti nawaambia hapa, mnasema eti mimi sijui nikoje, sijui nini. Mimi chenye nawaambia hapa, ndio chenye namfanyia mamangu. Venye niliokoka. Yaani venye niliokoka alafu venye wana najisikia sikia na wewe sio venye najidaidai. Asikwambie wewe. Yaani venye najidai na huyu Yesu. Hata mtu sometimes namuona akiniongelesha mimi anisumbua kichwa, mimi nataka kuimba. Yeye anataka baba ya niusu.
Yaani ulikuwa mtukutu wa dunia, sasa hivi umekuwa mtukutu wa Yesu.
Kabisa.
Salimini, barikiwa.
Vijana, niwaambie, mimi nitawaambia tu leo. Mtegemee Mungu. Wakati wa ujana wako kuna ile nyimbo ya imani. Mkumbuke Mungu siku za ujana wako, uzee ukija atakukumbuka. Aye. Mkumbuke nani? Mkumbuke Mungu. Tena amekwambia Saizi na nguvu zako. Ukianza kuzeeka, nani mzee? Yule mama pale. Si ni mzee?
Si sana.
Ukikataa wamfika umri, wewe kijana ukikataa wamfika umri. Wamfika.
Hata sisi kusamehe. Pigia Yesu makofi. Alitubariki sana.
Waona, nilipokuwa primary, shule yenye dadangu yasoma ndio yenye nilimalizia primary. Kuna mwalimu yoitwa jina la mama yangu, Madam Margaret. Huyo naweza simama hapa nikawagawia miaka yangu yote ni wanafunzi nyote. Tena mimi labda nitabaki na miaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni mzee vipi huyo? Kuna kijana hapa, kiongozi wa vijana, alisimama akahubiri kuhusu mvi za wazee. Nilikuwa nini? Nisahau. Mvi za wazee, ukaambiwa hizo mvi si nywele tu, ni hekima, busara, maarifa yamejaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Saa hizi hapa vijana nyote mna nywele nyeusi, zenu zote ni nyeusi, alafu kuna wale wengine wenye wana kama nyeupe nyeupe, lakini hizo ni za ukoo. Ukianza kuzeeka, kwa hiyo usianze kusema eti wewe ni mzee. Wewe bado ni kijana. Na wewe kama kijana tumikia Mungu wako wakati saa hizi una nguvu za kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilimwambia mamangu jambo moja, nikamwambia mama, sasa si alisema kuwa tutaenda vipimo? Tutaenda. Sasa venye watu wataenda vipimo, mimi hiyo wiki nitamwambia mwalimu, mimi siji, niko busy na huyu mtu wangu huku. Lakini huyu mwenye alifanya mimi niwe busy, namjua mimi, si lazima wewe ujue, na si lazima nikushirikishe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maamuzi yangu mwenyewe, siendi shule, nitaenda zangu hivi mwenyewe nikapate mambo yangu na Yesu wangu. Kuna mipango mingi sana nimepanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo mipango nimepanga mimi na Yesu wangu ni ya mimi na yeye, si lazima nijue. Bwana Yesu asifiwe. Na mkitaka kujua, okoka. Amen. Okoka. Wazazi wenu sana. Mimi yani ningepata huyo Yesu mapema basi. Ningepata huyo Yesu mapema. Ai, mamangu angekuwa akulia ile miaka nyuma, asingelia. Lakini venye nilichelewa kumpata, na sasa hivi nimempata, yuafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Yuafurahia sasa hivi. Yeye mwenyewe pia sasa hivi ningeweza kukaa akamwambia, na kuna raha za mtoto wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Za mtoto wa kike ameenda zake kazini, mimi sijaenda zangu shule, niko busy na Yesu wangu. Namfanyia kazi zake zote nikiimba, nikijisomea Biblia yangu mwenyewe, nikiwa nimeweka TV zangu za kanisa hizo zenye zimebarikiwa kwa na TV na yeye. Afanye kazi yake ya kunipa chakula mimi ile, nikitoka hapo mimi gospel juu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu hapa kuko usiku ni saa 5 za usiku. Mama, kuna mtu siku moja ashaikuja kukulipia rent hakuna. Niache. Na kaza na huyu mmoja kwanza, alafu hao wengine nitawajibu baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nipate ile simu yake vizuri. Amesahau sahau. Mbona tushakuwa kina Kristo mshushu hapo bwana? Mimi naimba nikijirekodi, nikitoka hapo nalinunua spika mwenyewe. Naenda naidunga na connect. Kitu juu. Naimba naimba naimba. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa hivi saa 5 za usiku, mbona tu muziki uko juu hivyo? Mamangu kwa Yesu ndio maana hawataki kusikiza. Ndio maana nimekataa mwanangu kama pamejaa. Sasa hiyo waona hapana mtu. Sasa mama, acha mimi nifanye kazi yangu na Mungu wangu. Jana tulitoka hapa kuchelewa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukafika nyumbani, mama amepika mwenyewe, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mlikuwa wapi? Kanisani. Mkifanya nini huko mpaka saa hizi saa 2? Haya. Kwani siku hizi kanisani watu wanafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, sawa. Mlikuwa kanisani. Mlikuwa mpanga nani atapika? Mama si alikuwa yuko nyumbani ama alikuwa atafanya nini siku? Hivi amkono mwenzenu Kuzoea Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mwenzenu bado akaja kuanguka kasameheni. Mama, tena kaja mwenyewe kwenda kwenye practice ya mwimbaji huyo. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa namwonyesha onyesha kiasi. Naimba nikimwona yule alibaka nyamaza. Naambia wewe tulie. Sijakwambia sijui kubaka kule. Naanza mwenyewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Nisome tena. Nikimwona yalisikiza anafungua kitabu kingine. Mbona nifanyia hivyo mwenzako na mimi pia ni Mkristo? Naambia siku ukiokoka ile kamili kamili mjue huyu Yesu yonjaje. Ai, mbona nitakuwa nakaa na wewe hapa? Amen. Mimi sasa sio jua mimi niko busy na shule. Naambia watu wakati na form 4 nani mwenyewe atakikana asome sana hata kushinda mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa mimi muda wangu wa kusoma mwenyewe nautolea Mungu wangu. Wewe wako umekwenda kuweka waende zako kusoma. Mimi Mungu wangu kwanza, wewe vitabu vyako kwanza. Bali mimi na wewe tukienda huko juu, mimi nitakuwa sehemu yangu, utakuwa sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mtu apambane na hali yake, kila mtu akazane na yake. Bwana Yesu asifiwe. Mamangu ndo huyo. Hujaenda shule leo? Mama, mimi sijaenda. Hujaenda kwa nini? Ma, wajua shuleni sasa hatusomeshwi. Hiyo si sababu, si sababu hiyo. Mimi usiniambie, aya. Nilikuwa hapa busy na mambo yangu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alalamike, anyamaze. Nimwanzie gospel za worship. Yupenda sana worship mama. Bwana Yesu asifiwe. Alafu yeye mwenyewe pia zimuingie, aimbe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya lazima ndani ya nyumba. Mamangu yupenda sana kitabu cha Danieli. Asome Danieli yake. Nitaweka status hii na msupport. Eka! Eka! Mama, uliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wengine si wanajua kuwa ikiwezekana pia waalike alike kanisani kwetu waje waone. Bwana Yesu asifiwe. Waalikwe waje walionje wenyewe Yesu lonjaje? Niwaambie siri. Huyu Yesu ni mtamu. Mi sijui kama nyinyi mwamsikiaje ladha yake, lakini kimimi ni mtamu. Yashinda asali, yashinda halua, yashinda kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani ni wa kipekee. Wazungu wanalitaja lile neno lao unique. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si pia nyinyi vijana sometimes huwa wasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo shati siivai tena, niliokoka. Mimi ni unique na Yesu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tena tuko unique, one in a particular. You can never find one. Who is that? Jesus. Ama vijana nimewapatia kazi moja. Mumtafute huyu Yesu mumpate. Ambapo huyu Yesu utamtafuta na akili zako zote, yaani maisha yako yote mtolee huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtolee huyu Yesu kila kitu chako, hata ukiona shida wewe piga tu magoti, mwambie Baba, mimi ni mwanao na siwamjua vizuri hata kushinda mtu yote anavyonijua, na simwamini kwa Yesu nakujua vizuri hata kushinda mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe bwaga, yaani bwaga lile dukuduku lako la moyo kwa huyo Yesu. Na sasa hiyo ananishangaa. Mimi nilikuwa ni mtu wa kuhubiria mtu. Mimi nisimame nihubirie mtu nasema kazi ya pasta hii. Mimi nilikuwa lini pasta? Sasa kusumbuliwa kichwa. Mwalimu mwenyewe aniita tu pale mbele. Njoo niweze hii hesabu. Mwalimu tulienda wote Shamsu teacher. Tulienda peke yako. Anya. Lakini saa hii mimi najua kuwa kila kitu chenye nilikipata mimi nilikipata kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hesabu ikiandikwa kama naijua, shasimama. Ananiita kelele. Hicho kelele kimesimama, naambia asante. Mungu akuonekanie pia wewe Petro. Alipomwona Yesu atembea juu ya maji, nani alikuwa kwanza kusema nataka kutembea naye? Yesu akamwambia kuna mmoja hapa atanisaliti mara tatu, ndio jogoo hii. Nani alikuwa kwanza kusema si yeye? Ah, Bwana mimi siwezi, mimi siwezi. Siwezi kukusaliti Bwana wangu. Sasa akamwambia yanisaliti wewe mara tatu, ngoja ngoja. Ah, mwanangu mimi siwezi. Utanisaliti Petro. Siwezi bwanangu. Na iliendaje? Si alimsaliti. Na alipomaliza ile mara tatu kumsaliti, jogoo liliwika likuwika. Sasa mimi sitaki hilo jogoo hilo likuwikie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki Yesu akupatie kichambo eti sijui utanisaliti mara tatu. Ah ah. Mimi sitaki. Sitaki kabisa. Sitaki watokee ninyi. Tena vijana wenye mimi niko hapa nawahubiria. Sitaki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninamaanisha hii sitaki. Imeandikwa na capital letters hapa kwenye moyo wangu. Sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nataka yaani tukienda huko juu huko mbinguni Baba huko juu. Kama mimi nina imani kwa niko huko sasa hivi, si kwa kubadilika huku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwana Eunice huko, Rita nikupate huko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni wajua kuwapata niwapate huko. Kama kutakuwa na Mama Monica alisema kuna malaika wa kuandika wa kuchukua vitu vizuri akikuandikia na vibaya akikuandikia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa mimi nataka yani hapa kila kijana awe malaika wake ni wa kumwandikia vitu vizuri peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Uandikiwe vitu vizuri peke yake. Kama hata ikiwezekana, najua nyote yani si binadamu si wakamilifu, si ndio? Kuna mapungufu fulani, lakini nakuombea au mapungufu wazungu wasemaje, you overcome those temptations in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Usi overcome hizo temptations. Sasa sio alipitia majaribu, alipitia majaribu. Na nyinyi vijana pia najua yaani kumwamini Mungu, umche Mungu sana. Bwana Yesu. Mwaelewa nikisema kumcha Mungu, si ndio? Kumcha Mungu sana. Na imani huyu Mungu mwenye wamtumikia si kipofu, si eti haoni, yuaona, si eti hasikii, yuasikie. Amen. Ngojeni niwaambie kitu. Muona mamangu alienda shule, alipofika akawa ameenda kumwambia mwalimu kuwa mimi sikuweza kwenda shule sababu nilikuwa sisikii vizuri. Mwalimu ni shetani, huwa anamuita shetani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akasemaje? Wewe mwanao mwenyewe huwa hasikii, sijui. Unajua alikuwa aliambiwa kuwa mimi niliokoka. Sasa yeye bado yachukulia mimi ni yule mwalimu zawadi wa kitambo. Mamangu akamwambiaje? Yesu asifiwe. Amen. Huyu Mungu mwenye nakuabudu namtumikia ni Mungu mwenye ana macho yuaona na yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tena kumpatia ile sure bet. Akamwambia hii siku haiishi, utanipigia simu na kuendelea nini? Si alipiga mwenyewe. Mama Maureen, niambie mwalimu. Umeshindaje salama sijui wewe. Maureen ako hapa, baba yuko hapa amekaa. Mwambie aoge aje shule. Bwana Yesu asifiwe. Nifanye nini? Niende shule. Na nani mwenye alikuwa amesema nisiende? Akamwambia huyu si wa kubaki nyumbani leo, atapiga na atasema aende shule. Bwana Yesu asifiwe. Atapiga. Yesu ndo alimshurutisha, utapiga wewe na utasema Marina aende Wapi? Nyumbani. Ukifanya nini na mwanafunzi atakana wewe shule? Kaambia si mamangu amekuja ukamwambia kwa mimi nibaki. Mimi nilikuwa nishabaki, nishalipia kubaki. Usiwahi baki tena nyumbani, usiwahi. Unajua ni candidate. Unajua uko form 4. Usiwahi baki tena nyumbani. Ukiwa waumwa, piga simu useme kuwa waumwa, sawa? Wanaelewa? Wanaelewa? Yasema na hasira, yaani yasikia uchungu huyu nimemwambiaje abaki nyumbani mimi? Na mimi nani? Kaambia mwalimu sikiza. Hata si wewe mwenye umetaka kupiga simu. Ni wewe unayemwabudu huko juu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia na mapema, asidhani ni yeye. Maana angeenda kinaambia walimu wenzake. Yule mtoto alikuwa nimemwambia baki nyumbani, ndio sasa hivi nimemuita. Anza kujigamba gamba. Wewe, wakujigamba ni Yesu wangu ama ni yeye? Wewe. Mwambie, mwalimu, si wewe, usifikiri ni wewe, si wewe. Ni huyo wa huko juu. Ndio maana uko juu, shule yetu ni ya ghorofa. Yaani nikipoint huko juu yeye naona nimepointia stairs yako. Nikamwambia wewe, ni Yesu huko juu. Wewe na uko hakuna kitu nishamwomba Mungu kanyimwa siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naambia ule kweli, sijaomba kitu. Wasikia mama tena? Sijaomba kitu nikanyimwa. Nikisema nataka leo mama Mungu, Mungu ulioko juu mbinguni. Unajua mimi nakutumikia na moyo wangu wote. Sasa mimi nataka leo mamangu akija, chenye nitamwambia mama najisikia kula hichi. Ah, amepata pesa za kununulia nini? Bwana Yesu asifiwe. Wataka nini? Hebu muulize mwenzako, wataka nini tena kama ukiomba wapewa? Wazungu wanasemaje? You have to state it and it is already there for you. Yesu asifiwe. Mimi yangu nikusema, nikipata kumwambia huyu Yesu wangu atanipa. Sina namwambia. Mwambia mimi, leo mimi najisikia kula kitu fulani. Kaa huko kwenye mamangu ameenda kuhangaika huko. Mpe na mama yangu. Mungu wangu mwaminifu na mama yangu pale, yaani namshukuru. Akija, nitakula nini wewe nangu? Mama. Tulikuwa tunajisikia kuvunja mifupa leo. Bwana Yesu asifiwe. Mama alikuwa tunajisikia kuvunja mifupa. Tena namwambia na sauti ile ya lakini nilikuwa naogopa, mimi nilikuwa simwambii hivyo. Leo hapa ni nyama leo. Wamwambia nani sukuma? Mama mimi sili sukuma. Nimesema sili sukuma mimi. Ama sina pesa za kuku mimi. Mama mimi nilikuwa razi. Nikiona kila siku ni sima na mchicha. Sima na sukuma. Nala huko ninakotoka huko shule. Nala huko tena nabeba vingine ndani ya bagi. Kija nauliza leo ni nini? Dada yangu yule mkubwa ndio huwa yupanga meni. Leo ni nini? Sema na mchicha. Anasema asante. Leo ni nini? Umekula wapi mama? Umekula wapi basi mwanangu? Uko unakula leo, wewe ubali kila siku. Nasema moyoni, hoya, yuanipima huyu. Ah, ngoja muonyeshe. Nala huko wiki. Siji kumwambia eti mama leo sijui nasikia njaa sijui nini. Nikija niko fuli. Shashiba huko shakunywa na maji yangu mengine kwa ndani ya bagi. Situmii chochote cha hapo kwake mimi. Natumia hicho kitanda pia nacho angeniambia nisilale nisingelala naona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini sasa hivi penye niliokoka. Mungu yaani niliokoka, nikaokolewa mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sauti yenye natumia kuongelesha mamangu si ile ya kitambo. Yaani sasa hivi nikiongea mwenyewe ananiambia na siku hizi uko mtoto mwema. Kumbe tungeenda ni kanisani mapema, mimi hata nasema moyoni sijabadilika eti mimi mwenyewe tayari nimejisikia kubadilika, sijui nini. Badilika, nataka nikutumie mama. Nikasema kubadilika itabidi.
Kuokolewa. Kuokolewa sasa hii ni siwaambii mengi. Vijana okokeni, badilikeni. Yaani alafu ukishabadilika sasa, na waombea Mungu mpunguziwe hiyo roho ya kujivuna, kujisikia, kujitaka. Haitakikani hiyo roho. Na uliambiwa Mungu akiwa yakufinyanga, yuwakuponda ponda, sijamaanisha eti utachukuliwa na kinu mkondo hapa. Yuwakuponda ponda vizuri, akuumbie upya vizuri, yaani kutoka hapo wewe ni kiumbe tofauti. Nani mwenye wajua ule wimbo wa sijui Pastor nani? Anthony Musembi. Na kugonjeka mbele niumbie Baba, moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo na kugonjeka mbele zako. Sasa mimi ndio mtu wa huo moyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Saa hizi haya safi moyoni, yani kuna kitabu hapa tasemaje? Kijana mwenye akijua hicho kitabu anaambia, tasemaje? The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kitabu gani? Kama kikuandikwa na nawapatia hint. Kama kikuandikwa na Mfalme Daudi ni Mfalme Suleimani. Kitabu gani? The fear of the Lord is the beginning of wisdom. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kijana yoyote Jadi wajua Methali 9:10.
Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua Mtakatifu ni ufahamu.
Amen, amen. Warudilie, kuna wenye hawajasikia.
Methali 9:10 inasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua Mtakatifu ni ufahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia hicho kitabu? Hicho kifungu huwa chanitia moyo sana. Yaani kumwogopa yule Mungu, kumcha huyo Mungu ndio mwanzo wa kupata nini? Mwanzo wa kupata nini? Mwanzo wa kupata nini kijana? Kufanya nini kwa wapate hiyo hekima? Kumcha Mungu wapate hiyo hekima. Sasa naipenda zaidi ikiwa kwa Kizungu. The fear of Mwogopeni Mungu vijana, mbadilike. Ukishabadilika, huyu Mungu atakutendea, atakutendea, utashangaa. Mbona venye mimi nilitendewa, mimi pia natamani nyinyi pia mtendewe vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtendewe pia nyinyi mpaka mshindwe na la kusema kama mimi ama mama Jema waambiaje hivyo hivyo. Pastor Samuel, so washauri hivyo hivyo
Nawaambia hivyo ili wote wakaweze kubadilika.
hivyo hivyo. Kuna kijana mwenye hadi asikie ambaye hujataka kusikia kutoka kwa mtu mwingine, mimi nimwambie
Hilo ndio njia moja kwa kuweza kurithi ufalme wa Mungu kama hutabadilika. Hata Yesu alikuja duniani kwa ajili ya kwamba tubadilike, tukae viumbe vipya.
ubadilike, change and change, change for the better. Change before change changes you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mmesikia huo msemo wa Kizungu? You change and you have to change before change changes you. Manake mabadiliko yakikubadilisha, utabadilishwa, utabadilishwa baadaye. Kijana, Ukufunze. Ulimwengu wafunza vibaya. Niulizeni wapi? Mwaniulize, nitawaambia venye ulimwengu wabadilisha watu ama venye wafunza watu vibaya. Msikubali kabisa kufunzwa na ulimwengu, na usikubali mamako eti akwambie nakuachia dunia, nakuachia Mungu. Ah, ukiachia Mungu waenda wapi wewe? Waachiwa Mungu na mwenyewe Mungu hujamjua, hujaokoka, waenda wapi? Ama waachiwa Mungu yupi? Ukiwa hutaki mamako akwambie hiyo nakuachia Mungu ama nakuachia dunia. Hiki kitabu cha Solomoni Methali cha kuhusu tena, ukisome sawa sawa. Na najua Biblia isemi uongo na haiwezi ikaongoza mtu vibaya, na pia moyo wako hauwezi ukakushauri vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata chenye Mungu yasema kitilie maanani, muogope Mungu, mche Mungu, okoka. Yaani badilika kabisa, uokoke. Nikimalizia, change before change changes you. Mbarikiwe.
Piga makofi, piga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tokea asubuhi tunafundishwa jinsi ya kukaa katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la asubuhi limeanena kuhusu adabu, heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na limeambatana na hili la saa hii na kusema kuwa muwe na hekima kwa huduma zetu, kwa kuishi kwetu hapa kanisani tuwe na hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila hekima hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Inatutia moyo kijana kama yule, yani akiongea maneno kama yale, yani wasikia kulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali Mungu amemtoa mpaka mahali amefikia, inapasa yani wewe uliye hapo simama na waambie Mungu, na mimi nibadilishe asubuhi ya leo. Asifiwe. Neno, yani ibada ya leo, chukua hatua na mwambie Mungu, nipe hekima. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi. Biblia inasema unapoambia Mungu shida zako, lakini unapoweka ile maanani kwa Baba nipe hekima, nyuma yako Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia katika yule Yusufu, Farao alikuja akawaambia kuwa tupate mtu wapi aliye kama huyu ambaye Mungu anamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufika katika ile nchi, Bwana Yesu asifiwe. Kuna ukame wa chakula, Bwana Yesu asifiwe. Walifika pale wakiogopa ogopa, wakishangaa shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Walipofika pale chakula inagawanywa, Bwana Yesu asifiwe. Wapi huyu mtu? Wanaona kama tunamjua lakini hatumjui. Lakini Yusufu hakutaka wamjue. Bwana Yesu asifiwe. Na yule nani Yusufu wa leo, tupate mtu wapi kama yeye? Bwana Yesu asifiwe. Tujinga, Bwana Yesu asifiwe. Fungua masikio yetu. Haleluya. Azidi kubarikiwa na azidi kubarikiwa.